I found love in you, and I've learned to love me too. Never have I felt that I could be all that you see. It's like our hearts have intertwined into the perfect harmony. This is why I love you. Ooh, this is why I love you. Because you love me. You love me. This is why I love you. Ooh, this is why I love you. Because you love me. You love me. I found love in you, and no other love will do. Every moment that you smile chases all the pain away. Forever and a while, in my heart is where you'll stay. And this is why I love you. Ooh, this is why I love you. Because you love me. You love me. This is why I love you. Oh, this is why I love you. Because you love me. You love me. The stars have all aligned, and right now is the perfect time to say I love you, I love you, I love you, I love you, I love you.
I'm Valentine. Today we are on my friend's wedding. Yeah, and I'm happy for her. I wish her more love and I wish her all the best in her marriage. Thank you.
My name is Sandra. I'm happy for my sister Vivian and Bro Jackton. I'm proud of them. I wish them blessings, favor, yeah, and all the best.
So my name is Belinda. I'm a sister to Vivian, and now I'm happy that I have a brother, Jackton. And so I'm happy for you guys. And I told Vivian yesterday, Proverbs 30:31 says that charm and beauty are deceitful, but a woman who fears the Lord is to be praised. And I know she matches up to Proverbs 31. And Jackton, he's top tier. I wish you all the best, guys.
I'm Frida. I'm happy for my friend Vivian and Jackton. I wish you all the best on your marriage and God bless you.
My name is Maslin, a friend to Vivian and Jackton. I'm happy for them. As you can see, they are already couples, and I wish them all the best in their marriage life.
Friend, I wish you all the happy in the world and marriage and more. Yesterday I told you about Esther. You obtained the favor of Esther.
All I want to say is I wish them the best in their marriage and happiness, and may favor be upon them in this new chapter.
Hi, I'm Vivian's friend and to Jackton also. All I want to say is to wish you a lovely marriage and have fun and bear more children. Yeah.
Lazima waelewe nimekupenda mwenyewe,
Bye. Hey.
sija kuchoka, nazidi noga.
Too bad.
Cheza tu pole pole disco, wacha kupeleka bibi harusi mbio bwana. Pole pole tu, pole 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 pole. Wapi vigelegele jamani? Vigelegele! Vigelegele jamani! Wapi shangwe na vigelegele? Tembea tu pole pole. Weka namna hii. Twende chini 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 chini. Ah, chini kabisa bwana. Hey. Hey. Mwana wa Meli. Mwana wa Meli. Mr. DJ. Nipe hii kingine. Wangapi wanasema harusi tunayo hatuna? Wangapi wameshiba kahingo? Unajua hapa watu wametumia tu cutlery, cutlery.
Ne mwana wa mayi nakhwenyile khwesi khwakhusimile wesi khubona nga nocha kamechi mulutsi.
Cutlery. Eh? Eh? Waweke hivi tena, hii imeenda. Kama ulikuwa unadhani ni yako ime? Wapi sigalagala ya Jackton? Wapo, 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 wapo. Wapi mabega, mabega, mabega? Sigalagala. Wamama kujeni tujaa saba kidogo. Wale wamama kule kujeni wa. Hey, kuja, kuja, kuja. Bariki wao watu namna hii. Nataka mikono ya kila mtu ikuwe hivi, hivi, hivi. Haya, bariki hapa. Sigalagala jameni. Haya, weka makofi namna hii. Weka mkono hivi. Hivi, hivi. Haya, wachilia. Wachilia bwana. Wapi vigelegele jameni? Vigelegele. Aha. Cheza tu vile unaweza, cheza tu vile unaweza. Leo Jackton wewe najua hapo unasema hii leo, hehe, hii leo, leo, hehe. Hey. Ehe. Yeah, yeah. Ehe. Mr. DJ, wapi shangwe na vigelegele? Shangwe na vigelegele. Wacha tu ni vile. Najua Jackton pamoja na Vivian wanasikia njaa. Wacha tu wapatie dakika 5 wameze kitu. Ni hivyo si hivyo? Ni hivyo sio hivyo? Nichape moja. Wangapi wanasema nichape moja? Yeah. Mr. DJ. Harusi tunayo hatuna? Harusi tunayo hatuna? Mwambie hii imeenda. Wacha tupate kukaa dakika moja tupate maji so that we can go on well with the program. Si ndio? Lakini ambia mwenzako bado.
Ingoho. Kaingoho sikamekuwako katamu. Team Divine hoi! Team Divine hoi!
Just to congratulate Jackton. It's really a blessing to see you grow into a fine man. Yeah, we've known him for over, we've been with you for more than 8 years. Yes. So it's been a journey seeing Jackton grow. So congratulations.
Thank you. Yeah, this is a surprise. Jackton, congratulations. It's a good day to see you on such an occasion. First, amjambo. Sorry. Wao wametupata. Amjamboni nyote. Tunafurahi kuwa hapa, tunafurahi kusherehekea siku ya leo na kujumuika nanyi. Kwetu ni furaha zaidi kwa sababu tulipokutana na Jackton alikuwa kijana mdogo mwembamba, si mulumulwasi. Yeye alikuwa ni mdogo mwembamba, shoulders zilikuwa zinakaa ni kama unaweza hang koti. But today we are presenting to you a good man, young man. Yeah, and he's a good guy. We've been with him. He's been a blessing to us as a company and as a family. Yeah, we've seen him grow. So we are happy to be here to celebrate your big day and to congratulate you and to wish you well. Yeah, so thank you. God bless you. God bless everyone. And yeah, enjoy the day. Thank you.
Nashukuru sana hii kikosi. Hii ni kampuni ama ni shirika inaitwaje? Ni shirika, si ndio? Catering, si ndio? Hata nilikuwa na msichana anaitwa Joyce alikuwako na Tony kidogo. Sijui kuna wale wali secretary wa assembly. Kwa hivyo watu wa Jackson nawaomba mkishamaliza kula muwe tayari na zawadi. Tunaenda mbali, hatuko karibu hapa. Na ninasema asante sana kwa hii kikundi cha catering. Mmelindia mtoto vizuri. Nimesikia mwingine mkubwa wenu akisema alikuja kama ako hivi, lakini sasa amepanuka, si ndio? Si ni kwa sababu anakaa vizuri, si wanamlinda vizuri? Si Tony, si ushikane na hao kabisa afya. Si hata mimi mnaona niko na afya. Kama Tony angekuwa ananilinda singefanana vile niko hivi. Kwa hivyo mimi nafurahia penye Tony yako ndio mnaona vile nafanana, mnamlinda vizuri. Unajua kama unakaa na mtoto wa mtu uone matunda yake. Unajua wale watu wanakaa nao ni watu wazuri sana, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Yaani tumesiba mpaka tumenyamaza. Bwana asifiwe. Sisi tuko ndani ya Yesu. Na tena chenye nawaambia kikubwa, wasikubali kuongozwa na sheria za ukoo. Sheria za ukoo zinashinda sana, zinaletanga changamoto kwa ndoa. Kwa hivyo wawe werevu na walinde ndoa yao na wasichanganyikane na mtu wa tatu. Mtu wa tatu akiingia katikati yenu, changamoto inaingia. Na mkiona jambo imewashinda, msijiamulie, mnaenda kwa madhabahu yale yaliwapatanisha, mtasaidiwa. Hakuna jambo ambalo linashinda hawa wachungaji wetu. Watawaombea na watawaweka pamoja, kwa sababu mkisema ati wao tumepata hii jambo, wewe unanungunika, wewe unanungunika, mkikutana kwa nyumba, mwingine yuko kwa mlango, mwingine anapita naye. Hiyo sasa mjue iko changamoto imeanza kuingia. Na mkiamka asubuhi kuanzia leo, ndoa muendelee na pendo ile mlianza nayo, msalamianange kila asubuhi. Unajua kuna watu wengi wakishaoana, ikifika asubuhi mtu anaamka tu anaenda anapita tu kwa mwenzake anaenda, hata hajui, hawezi sema habari ya wewe, umeamka aje, mimi nimeota hivi, hawasemi. Lakini mimi wangu hata kusema ukweli, nikiamka asubuhi namsalimianga kwanza, mwambie umeamka aje, umeotako nini. Kwa hivyo na maisha inaendelea vizuri, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo walinde ndoa yao. Mimi wamenikutanisha na wameniunganisha, sorry, wameniunganisha na jamii ya Vivian. Sasa tumejenga ukoo.
Hatutaki kujenga uadui. Sitaki niwe nikipigia simu ati wao kuja kuna jambo mbaya. Nataka nisikie tu kuja tuna matunda hapa ukule. Hivyo nitafurahi. Vivian, karibu nyumbani. Nimekupokea na mikono yote miwili. Bwana Yesu asifiwe. Na ubarikiwe wote.
Pigia mzee makofi mazuri jameni.
Ya ajabu. Furaha mpwito mpwito kwa msichana wangu Vivian. Vivian is my daughter, na kile ninaweza kuwaomba na kuwahimiza wakiwa na kijana wangu Jackton ni kwamba this is a new beginning. Na wakati unapoanza mwanzo mpya unaanza na mambo mengi. Bwana Yesu asifiwe. Praise God. Unaanza na mambo mengi. Kwa hivyo haya mambo mengi myachukue kuwa mepesi na maisha itaendelea vizuri. Upande wa Vivian kuna ukoko upana. Nataka nianze kidogo na mama, hatukupewa nafasi pale. Wacha tuchukue tu nafasi tupate mama.
Bwana Yesu asifiwe. Baya mbekuno buyanzi, mko na furaha? Basi mimi niko na furaha. Simusikie nimeanza na kiruka eh? Mimi niko na furaha. Niko na furaha. Vivian ni mjukuu wangu. Na ninafurahia kijana yangu. Umepata kitu kizuri. Linda vizuri. Lea vizuri. Lilian, kaa na amani. Mungu ambariki. Mungu ampe kisasi kingine. Sina neno, lakini mkae vye. Asante.
Huyo ni shosho. Shosho wanga anabariki wajukuu wake, si ndio? Nataka nimkaribishe anko. Njoo kidogo. Karibu. Asante sana unapokuja. Asante kabisa. Karibu sana. Hapa watu wamekula wameshiba, si ndio? Ni furaha tu wako nayo.
Wote semeni hamjambo. Hamjambo tena. Bwana Yesu asifiwe. Semeni haleluya. Je, mna furaha? Je, mna furaha? Wonderful. Yangu sitana kwa mambo mengi sana. Yangu niko nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kupanga siku ya leo, hakika kuja kusherekea mtoto wangu ambaye my daughter, wonderful daughter for my sister Vivian and her best day. Surely it's a wonderful day. I will never forget it. Yangu ni kuwatakia heri njema na fanaka, ndugu zangu, dada zangu. Mungu awape hekima, unyenyekevu na baraka tele. May God give them love. Upendo ni kitu moja muhimu sana. And God give them wisdom. Tuombe baraka njema ili wavumiliane. Ndugu zangu, dada zangu, dunia ni kuvumiliana. Semeni haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sitaenda kwa mengi, lakini naombea baraka njema. May God bless them, give them wisdom. Wavumiliane, wakae kwa amani. Mungu awalinde, awape baraka tele tele tele. May God bless them. Amen.
Asante sana. Asante sana. Hizo ni baraka, hizo ni baraka teletele zinazomiminika. Bwana Yesu asifiwe. Praise God. Nataka nione mtu ambaye anaitwa auntie. Wewe unaita Vivian auntie. Wewe ni auntie ya Vivian. Si auntie wa nyumba, auntie wa kuzaa. Karibia hapa. Auntie. Unatembea kama auntie, unakuja kama una smile, unakuja kama unacheka manake oh, auntie.
Bwana Yesu asifiwe. Milambe Mungu. Hata mimi niko na shukrani kwa sababu ya anti yangu. Tena alikuwa msichana mvumilivu kabisa. Anti, nakuambia ukae kwa ndoa yako vizuri, maisha ikuendelee vizuri. Ni hayo tu, mbarikiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Mi namrudishia shukrani kwa anti zangu kwa kukaribisha siku ya leo. Mungu awabariki, Mungu awalinde katikati ya nyumba yenu. Mkianza nyumba yenu, Mungu awalinde. Chenye nawahimiza tu ni maombi ndio itawasimamisha tu. Mbarikiwe. Kwa majina ni Edith Mbarikiwe.
Amen, amen, amen. Asante sana auntie. Auntie amenena. Unajua familia ya kina Vivian ni familia ambayo iko kwa upana. Hata tungelikuja wote tungelijaa hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Walakini tumekuja kwa uchache kwa sababu ya moja, mbili, tatu. Nataka yule mtu anaitwa cousin. Kama wewe unaita Vivian cousin yako. Cousin, cousin. Vivian ni cousin yako. Kama yupo, unatembea kama kijana pia. Unakimbia. Mwalimu alikuwa anasema unakimbia, unakuja mbio.
Mimi namrudisha Mungu shukrani. Vivian, may God be with you and protect you always.
Amen. May God be with you and may God protect you every day, every night and every time that you walk. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nakuombea heri kama mwanangu, nakutakia mema, familia ambayo ina nguzo ngumu, nguzo ya Kristo, nguzo ambayo imekuzwa kwa maisha mema. Ubarikiwe sana. Jackton, karibu nyumbani, unafeel kuwa nyumbani na mnakaribishwa nyote. Bwana Yesu asifiwe. Mgase sana.
Piga makofi mazuri. Asante sana family of Vivian kwa kutupatia msichana mrembo. Asante sana for that good speech. Tutaenda kwa haraka. I will go straight to the church. Church. Tataka mtumishi wa Mungu mmoja na specific one youth mwenye anaitwa Kevin. Sijui ni youth leader ama
Mmefurahia mchana wa leo? Mmefurahi kweli? Kule nyuma mmefurahi? Si wa mama vigelegele huko nyuma jamani. Hiyo ni ya kushiba. Tunashukuru Mwenyezi Mungu amekuwa mwaminifu kwa jamii ya kina Jackton na Vivian. Actually, Jackton ni kijana ambaye tumetembea naye kwa upande wa wokovu ako na msimamo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hao wawili si Jackton peke yake, but on my side hata Vivian ni rafiki, together with my wife ako pale pia. Ni rafiki yake pia, ndio kwa maana amekaa pale, si mnaona ako pale. So we are family friends, si ndio? So we thank God. On side ya kanisa, Jackton amekuwa kijana mzuri, na kwamba hapa hatuna tashwishi tena. Kama kuna malalamiko mengine hiyo hatujui, lakini kwa upande wa Jackton tunajua Vivian umepata kitu kizuri, na Vivian tena tunakukaribisha kama wanarika. Bwana Yesu asifiwe. Tunakaribisha huko, tunaanga nini ati tuseme ati wewe ni mzee ama nini? Bado amefikia hapo kweli? Amefikia kuitwa mama kweli sasa hivi? Bado, si ndio? Kwa hivyo bado tumkuze kwanza, si ndio? So karibu sana Vivian kwa kanisa letu la Standards of Living, na tunamkaribisha sana kwa moyo mmoja. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu awabariki sana, si ndio? Mbarikiwe sana. Vivian, you are blessed. Jackton, you are blessed. May God bless this marriage.
Thank you so much, youth.
Wazazi wa Jackton, bi harusi, wana harusi, wasimamizi wao na kila mtu ambaye amekuja katika hafla hii. Hamjambo? Hamjambo tena. Ninayo furaha siku ya leo, ni siku njema. Tumeongea mengi, lakini ningependa kusema kwamba Jackton umeanza safari njema, safari ambayo hawa wengine ambao naona walikutangulia, naomba kwamba tembea katika nyayo na baraka za baba, za mama, na uzao wenu uweze kufanikiwa. Tii Mungu. Biblia msemo unasema kwamba mmoja anaweza kufukuza mapepo 1,000, lakini wawili hamwezi kufukuza 2,000. Mtafukuza ngapi? 10,000. Kwa hivyo umepata nguvu ya kufanya mambo makubwa ambayo haungeweza kufanya peke yako, na zaidi ya yote weka Mungu katikati ya ndoa yenu, kwa sababu nyuzi tatu hazifunjiki kwa urahisi, kwa sababu vile mmekuja pamoja watu wawili, mkiweka Yesu awe ndiye ngao katika maisha yenu siku zote, ningependa kuhakikishia kwamba mtafika katika hatima ambayo Mungu alikuwa amewapangia. Kwa hivyo weka Kristo awe ndiyo njia, awe mwangaza, atangulie nanyi muweze kumfuata, na hiyo ndio msingi bora kwa kila jamii ambayo itaenda mbali na itafanikiwa. Asante sana. Mimi naitwa Lawrence Jumbe. Hayo ndio niweza kusema. Karibu Vivian katika kanisa letu la Standard of Living Church. Andamana na mmeo kila mara kuja kanisani.
Kaa chini usome, kaa chini uombe, na Mungu atakubariki sana. Kabla nimalize, wacha nimwalike askofu wetu ambaye amekuja pia aweze kusema maneno ya hosia kidogo. Pale alikuwa lecturer, lakini hapa pia ni mchungaji. Kwa hiyo wacha nimwalike aweze tu kutusalamia.
Mimi ningependa kusema kwamba asante kwa Mungu. Hii safari ni nzuri na ni ya baraka. Vile unaanza, ukianza na Mungu, mtembee pamoja na Mungu, muishi kwa maombi. Mko na marafiki wazuri, nimeona, nasi pia tunawapenda. Ndoa yenu ibarikiwe sana. Asante.
Asante sana, asante sana. Thank you so much, church. Nitakimbia kwa haraka sana kwa friends. Kama unajua wewe ni rafiki ya Jackton pamoja na
Mimi nimeongea sana. Nataka Shosh and Daniel on behalf of Soweto Pentecostal Church. Daniel and Shosh, ninawapa dakika zangu mbili na bado mmekaa, and you know me. Napenda kulinda.
Wote na wenye wameandaa sherehe hii, tena ni wasalimu tena. Bwana Yesu asifiwe. Sisi kama kanisa la Soweto ndio tumekuwa tukikuza msichana Vivian, na tunashukuru kwa ajili ya siku ya leo, kwa maana ameweza kupata nyumba yake, na tumekuja sote tushuhudie. Tunasema sifa zote ni kwa Mwenyezi Mungu, na nawahakikishia kanisa ambalo dada Vivian anaenda kushiriki pamoja na Jack, mmepata mtu mzuri ambaye atafanya kazi nanyi, kwa maana amekuwa wa msaada sana wakati amekuwa nasi pale kanisani kwetu, na ni msichana mwenye heshima, na najua mtarudisha ripoti mtuambie ni kweli vile mlituambia ni hivyo. Sina mengi, na wachia mwenzangu pia aweze kunena jambo.
Bwana Yesu asifiwe. Hebu tusalamiane hewani. Bwana Yesu asifiwe. Hata mimi narudishia Mwenyezi Mungu shukrani kwa umbali ambao umetufikisha, nasema ni asante. Nikizungumzia kuhusu msichana, mimi ndio godmother wake, nilimbebea nguo akienda kwa maji, kwa hivyo namjua na tunashukuru. Lakini sisi watu wa Soweto tunabaki tukilia kwa sababu imekuwa ni minus. Huko kwa kanisa yenyewe imekuwa ni plus. Na nashukuru sana mchungaji, huyo ni msichana namjua. Jackton namjua, ni watoto wangu na Mungu azidi kuwabariki. Na muende huko mkainue bendera ya Yesu. Msituaibishe waseme watu wa Soweto ni wabaya. Mbarikiwe sana.
Asante. So wapige makofi wanapoenda kukaa. Soweto kuna wasichana wengi sana. So if you are single here, kuna vitu vya maana sana pale Soweto. Na askofu after some few years you'll come back to me and tell me for sure.
So I really appreciate that. Until now, I can stand on my own. What I can only say, manze, congratulations. I wish you all the best, and may God protect your family. Yeah.
Asante sana, asante sana, asante sana. Kuna rafiki alikuwa anataka kusema kitu? Mr. DJ. Bas, ukiona hivyo wanawaambia ati ile kitu umesikia kama umeshiba mpaka kusema kupika sigalagala imeshindikana, ni kazi ya mikono yao, si ndio? Si ni kazi ya mikono yao? Si umpigie basi makofi, wapigie makofi mazuri jameni. Ama hiyo chakula umesikia kama ikoaje, ingoho imekuwaje? Iko sawa? Basi ni kazi ya mikono kwa haraka sana, sijui mmejipangaje, but najua Apollo ako hapa. Ha? Apollo ako hapa, lazima aseme kitu.
Lazima sema kitu.
Hamjambo, hamjambo tena. Ours is just to congratulate our colleague and brother Jackton. Congratulations. Personally, I'm so proud of you because you know our relationship and how far we've come. So Vivian, welcome to the family. And we wish you all the best. We pray over your marriage. May it last, may it prosper, may it be filled with so much joy, love, happiness, and above all, a lot of prayers. Asanteni.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Jackton, mimi nina furaha kwanza. Nasikia nikukaribishe kwa Men's Club wa Divine. Karibu. Mimi nina jambo moja la kukwambia. What I want to say is, it goes like this. Intimacy within kills intimacy without. Feel free to talk it out with your partner wakati kuna shida. Your partner akuwe free kuongea it out, na Mungu atabariki.
Asante sana, asante sana. Aha, mkileta zawadi. Zawadi iko.
Difre ati lazima useme kitu. Haya, wapigeni makofi jameni.
Naitwa Lecho. Vivian is a good workmate, ni rafiki. She always helps me when I'm in need. Ni msichana mzuri and I wish her nothing but the best. Mungu akubariki sana.
Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Kwangu ni furaha sana. Vile naona Vivian vile anang'ara hivi, nafurahia sana. Juu tumetoka naye mbali sana. Ni workmate wetu, tunampenda. Vivian, I wish you the best. I love you, my big sister. I love you.
Okay, asante sana, asante sana, asante sana.
Kujeni tu wote mpaka wenye wamebaki kule. Hutaki kusalamia jana. Kuja, kuja usalamie Vivian. Kuja, kuja, kuja. Hey, segala gala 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 gala. Hey. Hey. Ay, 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 ay. Ah. Ah, ah, ah. Yeah, yeah. Yeah, yeah. Natumai kwa Jackton, kwa Vivian natumai mnajiandaa vizuri. Kwa Vivian natumai mnajiandaa vizuri. Ukitaka kuweka kwa M-Pesa, kuna M-Pesa namba. Kuna M-Pesa namba hapa. M-Pesa namba iko. Ukitaka M-Pesa namba nitasoma. Ehe, kwa haraka sana kulikuwa na wakati wa speeches. Sasa saizi hakuna speech. Ni kupatiana na kurudi, kupatiana na kuenda. Kwa haraka kidogo, kwa haraka kidogo tafadhali. Kwa haraka kidogo tu, kidogo tu, kidogo tu, kwa haraka kidogo tu, kidogo tu. Peana ingie nanga. Ehe. Okay, time, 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 time. Hao wote. Namba ni 0792 06.
29. Nitasoma tena, nitasoma. Hey! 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 Sigalagala jameni.
Baluya bali Nairobi, Baluya banje babere Mombasa, Abaluya banje bali na indege bachengereyo.
Kanyaga tu kubwa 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 kubwa.
Bana bebu
Uangalie picha. Haya, ukipatiana zawadi yako angalia picha pale, upigwe kamoja. Unaangalia picha pale.
Makhuwa kano wele mwene yakamanya. Balayi bano,
E, E, E.
Bakoko bano,
Yeah, yeah.
benja kukhenekho. Bana bamuwe
Yes, yes, yes. Tuendelee. Iko sawa, iko sawa hivyo.
Inda yomuluya
Peleka mzee polepole jameni. Yawa. Peleka mzee polepole.
Asante wana
Hey.
Mukona
Hey, hivyo hivyo.
Abamabuli,
Hapo nyuma yao friends, friends nyuma yao. Alafu church, alafu workmates, hivyo hivyo tu, hivyo vile inakuja.
Abalugulu, abanyanga, abakubwa nende
Ehe, sawa sawa.
Siba omubone muli sasa.
Asante mno, asante mno, asante mno, asante mno. Asante mno. Ehe, sawa sawa, sawa sawa. Tukiendanga, tukiendanga, tukiendanga. Na unakuja pia na sigalagala, sigalagala ikuwe kwa wingi, kwa wingi. Kwa wingi. Sigalagala kwa wingi. Kwa wingi. Hey, yaona soda moro ha. Sigalagala kwa wingi. Basi wale wa Jackton tunataka kuingisha wa Vivian. Nisikie kwa Vivian, sigalagala, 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 sigalagala. Yeah, yeah, hey, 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 hey. Ehe, ehe. Tumalizie jamani. Ehe. Asante mno, asante mno. Basi. Vivian hapa. Hapa ni Vivian. Bado Jackton. Aha. Jackton. Hapo hapo hapo. Piga mabega. Sigalagala, sigalagala, sigalagala. I, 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 I. Kwa haraka jamani, Jackson. Ni tu kupatiana zawadi na kupita tafadhali, because of time. Mtanisamea because of time. Because of time mtanisamea.
Sigalagala, sigalagala.
Unakula wayo wale wacheza nyenge. Wale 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 wale. Bana ba papa. Nyanga ya mabazo. Ise wana bai isolilaya. Isolilaya. Wele kamanyire. Kawele kamakali. Nopanga kunyira.
Haya.
Bana ba papa. Nyanga kanyole.
Haya, tumalizie kwa haraka sana, kwa haraka sana.
Nyanga kanyole. Bana ba papa. Nyanga ya mabazeyi. Balina banje sujendie akuwagano ngozi wana nomenyire yayo likalola notenda yayo likalola.
Haya. Bas, Mr. DJ. Bas. Watu wa Vivian mko tayari? Mko tayari? Wapi ni sigalagala? Nipe, nipe. Weka sigalagala jamani. Mukangara ndio huyo. Bas, wapi sigalagala? Angalia picha, angalia picha, angalia picha. Angalia picha. Haya, sawa sawa. Ni moja moja tunaweka. Asante sana auntie, asante sana. Asante. Asante. Wapi sigalagala, sigalagala, sigalagala. Ehe. Picha, picha, picha.
Mukangala madamu umukwe.
Ongeza vigelegele, vigelegele, vigelegele. Hey. Yeah. Aha. Basi. Sawa, sawa yawa. Ni watu yetu yawa. Hey. Hey. Jaribu tuende kwa haraka kidogo. Kwa haraka kidogo, kwa haraka tu kidogo. Yes. Ongeza vigelegele, vigelegele. Jaribu tuende kwa haraka jameni. Kwa haraka jameni. Kwa haraka. Hey. Basi weka ingine haraka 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 haraka. Ongeza sigalagala sigalagala tukienda. Hey, lazima nikunywe soda baridi, soda baridi, soda baridi. Leo nakuja kunywa soda baridi. Hey. Haya, sawa sawa. Leta kabisa. Bas, bas, bas. Ay, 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 ay. Kwa haraka, kwa haraka sana, kwa haraka sana.
Ayaye, ayaye. Ayaye. Wololo. Ayaye, kwa haraka kidogo. Hey. Kwa haraka kidogo, kwa haraka kidogo, kwa haraka kidogo. Because of time, because of time. Jamani, kwa haraka kidogo, kwa haraka kidogo. Ehe. Haya marafiki, kujeni, kujeni tu. Kwa haraka tu tumalize hii kitu. Haya, asante sana, asante sana. Asante. Kameramani, nitakuvuta kazi. Kameramani, unaniharibia kazi. Kameramani, unaniharibia kazi, unaniharibia kazi, unaniharibia kazi. Ah, wasiombe, hakuna kuomba saa hii. Mimi ndio naomba. Naomba mimi. Mimi ndio naomba. Wasiombe. Tengeneza hiyo kikamba kwa haraka, hiyo kikamba ikuje kwa haraka. Hiyo kikamba, hiyo kikamba. Bas, kwa haraka. Jameni, mtatusamea, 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 haki ya Mungu mtatusamea. Bas, twende. Ehe. Eh. Ayaye. Ayaye. Kwa haraka sana. Eh. Asante sana, asante sana. Asante sana, asante sana. Hey. Asante sana. Hala la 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 la. Hawa ni marafiki wanakuja in style. Hata mimi natoa ya. Bas. Bas. Nipe DJ. Bas, yawa. Umeenda sana.
Kuja na sigalagala bwana, kuja na sigalagala. Aha. Yes. Bas, bas. Kwa haraka sana. Kwa haraka sana. Nitawakata hapo. Wapi sigalagala ya Team Divine sigalagala? Bas, Mr. DJ. Bas, bas, bas. Kitu na iko kwa M-Pesa. Haya, chukua simu yako, enda kwa M-Pesa, send money. Alafu uandike 0792 06.
Wametuandalia chakula na hii ni keki. Bwana harusi, tunaona katika keki yako iko na kala ngapi?
Mbili.
Iko na mbili. Moja ni gani? Keki yako iko na kala mbili, moja
Black.
na ingine.
Red.
Bibi harusi, hii keki yako iko na kala ngapi?
Nne.
Moja,
Burnt orange,
ingine,
cream white,
ingine,
rust brown.
ingine. Bwana Yesu asifiwe. Unajua vile utofauti iko katika maisha? We perceive things differently. Bwana Yesu asifiwe. Huyu akiona kala mbili, huyu anaona kala nne. Huyu akiona black, huyu anaona burnt orange. Bwana Yesu asifiwe. So in marriage we perceive things differently, but at the end of it all tuna equalize. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo rangi yetu, tuko na rangi tatu, ziko nne. Kuna burnt orange, kuna orange, kuna brown na pia kuna white. Bwana Yesu asifiwe. White inasimamia purity, burnt orange inasimamia presence of God and the power of God, alafu brown inasimamia stability and strength, alafu ni hizo orange na orange ni same na burnt orange. Kwa hivyo katika hiyo kala, katika hiyo keki imetengenezwa na vitu kadhaa. Katika hii keki Kuna vitu kali na kuna vitu tamu. Kuna lemon katika hii keki, na lemon tunajua ni kitu ambacho ni kali, na katika hii pia kuna flavors, kuna vanilla flavor na pia kuna orange flavor na kuna passion flavor. Kwa hivyo tukimix hivyo tunapata ya kwamba tunapata a very sweet cake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo unapata ya kwamba katika maisha ya ndoa it is a process. Mumeanza maisha, it is a process. There are ups, there are downs. So marriage, it's a good thing. And marriage works and it's a hard work. Bwana asifiwe. Marriage, wengine wanasema it doesn't work. Marriage works. For you it will work. Vile mumetupatia hizi rangi zinasema ya kwamba in your marriage there will be presence of God. And where there is presence of God, there is power of God. Where there is power of God, there is strength, there is stability and there is purity. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tunaamini ya kwamba katika hii keki vile mmetuandalia, katika hizi kala, katika viungo vyenye mmeweka ndani yake, that is how your marriage will be. Ya kwamba itakuwa ndoa ambayo itatamanika. It will be a marriage that will be an encouragement. Tunaona in this generation many marriages are not encouraging, but it's our prayer that this will be a marriage that many will look unto it na watamani kuolewa, watamani kukaa kama nyinyi. Bwana Yesu asifiwe. Ningependa tu tukasonge. Wewe ndiye priest wa nyumba yako, and so we just want you to pray for us as we share our cakes. Leo Vivian hataomba sababu ameandaa. You are the priest of the house. You will pray. Always you'll be praying in your house. Wewe ndio utajua maombi tutafanya saa ngapi, tutafanya lini, tutakuwa na prayer altar au hatutakuwa nayo katika nyumba yetu. Ni because you are the priest of the house. So nataka tu utuombee tunaposhiriki hii chakula ya kwanza.
Let's give thanks. Father, in the name of Jesus Christ, we thank you. We bless you for this food, O Jehovah Lord. Father, let it nourish our bodies, O King of Glory. In the name of Jesus Christ, we give thanks. Amen.
Amen. Sasa hii keki mtatukatia, hivyo ndivyo mtakuwa mnafanya kazi yenu, mtakuwa mnafanya katika upamoja. Jambo lolote mkifanya, mtakuwa mnafanya katika upamoja.
Baby, tunajua siku kuu ni leo. Hello, baby, tunajua siku yetu leo. Hello, baby, tunajua na kuoa leo. Wewe ndio sweet pie, machoma, machoma, my oxygen yo.
Jameni, akipatia mke keki.
Tunataka kuona wako na wazazi wao wa ndoa, tunataka kuona wakiwalisha.
Mam, njoni mbele kidogo. Ngeni mbele kidogo. Mwaija.
Haya, sawa sawa.
Nataka kutosha na jamaa anataka kutosha na pombe.
Wapi sigalagala yao jameni? Haya, Jackton, cheza kama wewe.
Ah? Cheki, ona. Jackton. Jackton tuko huku. Jackton. Jack, tuko hivi eh? Wapi hiyo gari? Bibi harusi. Bibi harusi. Bibi harusi. Turn hivi, sorry. Hapo sawa. Haya, do it. Haya.
Okay. Keki ya pasta ikuwe ready.
Ina mapost na mi, mapost na mi, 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 ina mapost na mi.
Kwa hiyo picha, wazazi wakuwe kwa hiyo picha. Kama hujapata keki unainua tu mikono, keki inakuja pali uko haraka sana. Haya, I think bridesmaids mnaona wenye unainua mikono.
Hawafiki itakoteo, hawafiki itakoteo, hawafiki itakoteo.
Asante. Kabla sijasema jambo lolote, ningependa nimkaribishe mke wangu mpendwa ambaye ameniheshimu mpaka nimeanza kuheshimika nje. Nataka kumheshimisha mke wangu kwa sababu ameniheshimisha pia mimi na kunipa jina pia mbele ya watu. Kwa hivyo ningependa aseme jambo alafu nitamalizia. Asanteni.
Halo? Halo? Jamani, mbona hamna sauti ama bado hamjashiba? Halo? Wakati tukiingia nilisikia MC akisema weka kidole hivi. Hebu nione hicho kidole hivi. Hebu nione hicho kidole. Haya, fanya hivi. Fanya hivi. Nani hajakula keki? Wewe. Makosa sana. Mbona keki imejaa hapa haijakufikia? Si ni makosa eh? Inakufikia lakini bado iko hapa, hata utaimaliza. Iko hapa nyingi ya kutosha, vile tu umeshiba chakula, hata keki iko hapa, utakula, utashiba na utashukuru, si ndio? Na utanifa ukipata keki, make sure umepatana na mimi hapo nje uniambie keki nimeipata, afu uniambie kama ni tamu ama si tamu, si ndio? Halo? Tuko pamoja? Sherehe imekuwaje? Harusi imekuwaje? Imependeza haijapendeza? Mbona hamna sauti? Imependeza haijapendeza? Halo? Vigelegele basi. Ongezeni kidogo. Kina mama mpo? Wakina mama hai. Kina baba hai. Ai, wakina baba sijawasikia. Kina baba hai. Asanteni sana. Mimi ni Mrs. Emmanuel au Mama Precious au Mama Jackton na Vivian, au unakipenda pia unaweza niita jina langu la kuzaliwa ni Irene. Nimefurahi sana kwa ajili ya siku ya leo, muda wake ambaye ametusupport we as a family. Mungu akubariki sana, ambaye umetoa pesa, umetoa zawadi, kila ambacho umejitolea, hata muda wako. Si lazima ikuwe ulikuja na zawadi, lakini muda wako tu wewe kushinda pamoja nasi, kusherehekea pamoja nasi, kusaidia wenetu kuvuka hiyo hatua nyingine ya maisha, inasaidia sana na ni ya maana sana. Yaani wewe ni mtu wa maana sana kwetu kama familia. Kwa hiyo kwa niaba ya maharusi, mimi na mme wangu kipenzi Mr. Emmanuel tumesimama kwa ajili ya kusema asanteni sana, Mungu awabariki. Na yule ambaye ametumia chake, ambaye ametoa chake, mfuko ule ambao umetoa, mkono ule ambao umetoa, urudishiwe mahali imepungua, pajaziliwe mara dufu. Tuko pamoja mpaka hapo? Tuko pamoja kweli ama mnielewi? Mkinyamaza sana mnanipa wasiwasi. Vigelegele kidogo. Asanteni. Haya, tutakapoachana hapa, naomba kila mmoja, wale wanaenda mbali, wale wa karibu, mkuwe na safari njema. Otherwise, we are so happy for our son and daughter. Tuzidi kuwaombea vile tu maisha yetu yanapendeza, pia tuwaombee na yao pia yapendeze, si ndio? Si ndio eh? Wakubwa zetu, wadogo zetu, asanteni sana na Mungu azidi kuwabariki mara kwa mara tena. Asanteni kwa hayo.
Asanteni, barikiweni. Kwa majina ni Emmanuel na mzidi kuinuliwa. Barikiweni. Tupatane harusi nyingine.
Tunaomba kwa ajili ya safari popote kila mmoja aelekeako, tunaomba wema wako uandamane pamoja naye. Vyombo vya usafiri tunavifunika katika damu ya Yesu Kristo. Asante kwa sababu kila mmoja atasafiri katika wema wako, katika jina la Yesu tumeomba, amen.
Ooh, oh, no, yeah. You are the light in my day.
In my day. When I see you, I know I'll be okay. You are the one that I feel, and you know that it's real. When I think of you, I know I'd be okay. It's you, my love. Anytime I sleep, I see you, my love. Early in the morning, it's you, my love. It's only you I'm needing. Say you never leave, 'cause you make my life complete. It's only you, now only you where I want to. Don't you know it's only you? Never seen a girl that can do the things you do. It's only you, only you, only you. Say you never leave me. Only you I want, where I need. Girl, it's only you. It's only you. It's only you. Oh, you. You are the beat in my heart. When we are apart, I feel like I'm losing my mind. You are like the stars in the skies. When I look in your eyes, I believe my life is complete. 'Cause it's you, my love. Anytime I sleep, I see you, my love. Early in the morning, it's you, my love. It's only you I'm needing. Say you never leave, 'cause you make my life complete. It's only you, only you where I want to. Don't you know it's only you? Never seen a girl that can do the things you do. It's only you, only you.
Does it make you dance when you jump with your friends at a party? What's your favorite song? Does it make you smile? Do you think of me? When you close your eyes, tell me, what are you dreaming? Everything I wanna know it all. I'd spend 10,000 hours and 10,000 more. Oh, if that's what it takes to learn that sweetheart of yours. And I might never get there, but I'm gonna try. If it's 10,000 hours or the rest of my life, I'm gonna love you. Do you miss the road that you grew up on? Did you get your middle name from your grandma? When you think about you forever now, do you think of me? When you close your eyes, tell me, what are you dreaming? Everything I wanna know it all. I'd spend